Na kimataifa. Tukumbuke tu kwamba katika ulimwengu wa leo tafsiri za tafiti za kisayansi zimekuwa ni nguzo muhimu sana katika kuleta maendeleo. Maendeleo tunayozungumzia ni katika swala zima la afya, swala la kilimo, swala la teknolojia pamoja na uchumi kwa ujumla. Katika kipindi cha leo tutapata fursa ya kujifunza kwa kina kuhusu mchango wa tafiti katika swala zima la maendeleo ya jamii, nafasi yake katika kuinua uchumi wa taifa pamoja na namna tafiti zinavyoweza kuleta mabadiliko chanya kimataifa. Studio nipo na mtaalamu wa microbiology Profesa Philemon Wambura ambaye pia ni mtafiti wa chanjo kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Karibu sana Profesa katika studio zetu.
Asante sana mtangazaji, nashukuru sana kukaribishwa katika studio za SUA TV.
Asante, karibu sana, na mtangazaji wako ni mimi Farida Mkongwe. Tuwe sote basi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu hiki ili tuweze kujifunza kwa pamoja kuhusu swala la umuhimu wa tafiti kama nilivyozungumza hapo awali kwamba leo tunazungumzia swala zima la umuhimu wa tafiti na faida zake kitaifa na kimataifa. Profesa, kwa kuanza basi kipindi chake, kwa kuanza hiki kipindi chetu, tueleze hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, wewe unafanya kazi gani haswa hususan katika ndaki ya tiba ya mifugo na sayansi za afya?
Ya, asante sana mtangazaji kwa swali zuri. Kwanza namshukuru SUA TV kama nilivyosema, na pia na Mwenyezi Mungu kwa sababu ni safari ndefu sana ya utafiti ambayo nimepitia. Kwa hapa SUA mimi ni mwajiriwa katika kitivo katika ndaki ya tiba ya mifugo pamoja na sayansi za afya kama profesa mwandamizi, na pia kazi zangu kwa ujumla kama profesa ni kwanza kabisa ni kutoa mihadhara katika kuwafundisha wanafunzi wa uzamivu na digrii za awali, lakini pia ninafanya utafiti wa mambo mbalimbali katika ndaki na taifa kwa ujumla, lakini pia ni mshauri wa mambo ya kitaalamu, tunaita consultants, katika ambayo nimefanya sehemu mbalimbali ikiwemo Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla ndo kazi zangu kubwa ziko katika makundi matatu kama nilivyosema.
Asante Profesa kwa kutueleza kile unachokifanya katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Sasa ni kitu gani hasa kilikuvutia kuingia katika fani ya microbiology na hasa kujikita zaidi katika utafiti wa chanjo?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa mimi nimesoma katika chuo hiki katika degree ya tiba ya mifugo, na katika masomo yangu mojawapo microbiolojia ilikuwa ni somo mojawapo, na nilikuwa nalipenda kwa sababu somo la microbiolojia ndio msingi hasa wa sayansi haya au tunasema life sciences. Kwa ukilijua hilo unajua mambo mengi. Sasa nilipo pata hamasa ya kulijua kwa undani zaidi, nikasema nisome tena degree ya uzamili katika mambo ya microbiology. Kwa nikasoma kuhusiana na virusi pamoja na kinga ya mwili ambayo nilifanya hapa SUA, nikamaliza mwaka 95. Baadaye nikapata sasa nikaona kwamba ni vizuri zaidi niongeze tena ujuzi kuhusiana hasa na mambo ya chanjo. Kwa nikaenda kusoma nchini Australia, chuo kikuu cha Queensland, nikasoma hasa kuhusiana na virusi na mambo ya chanjo. Kwa nikawa mbobevu kuanzia hapo. Kwa hiyo interest yangu ilianza toka nasoma mpaka nafika katika degree ya uzamivu au shahada ya uzamivu.
Sawa, kwa hiyo hivyo ndio vilipelekea ama vilisababisha wewe ukavutiwa katika fani hii ya microbiology. Sasa takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa una zaidi ya machapisho 80 ya tafiti za kisayansi katika majarida mbalimbali ya kimataifa. Unaweza kututajia kwa uchache tafiti ambazo umefanya na mchango wake kitaifa na kimataifa?
Ya, asante ndugu mtangazaji, nimekuwa na tafiti nyingi kwa kweli. Kama ulivyosema ni nyingi, nimetoa machapisho zaidi ya 80, lakini nimefanya tafiti za magonjwa zaidi ya 20 kuhusiana na chanjo. Sasa mojawapo, kwa sababu ni mengi, nitataja machache, labda mawili kwa kuanzia, ambayo yameleta msukumo mkubwa sana katika maendeleo ya utafiti wa kimataifa na kitaifa. Kwanza kabisa wale Wa zamani sana madaktari watakumbuka, kulikuwa na ugonjwa unaitwa rinderpest au sotoka. Huu ugonjwa ulikuwa unaua hasa ng'ombe kwa wingi kuanzia 90% mpaka 100, na hasa na pia na wanyamapori. Sasa ulisumbua sana, na mimi nilipoingia kwenye utafiti nikiwa kule Temeke, ambayo ilikuwa ni kituo cha utafiti, sasa hivi wanaita TVLA, nikaanza kuingia kwenye utafiti wa huo ugonjwa, na nilikuta kwamba kulikuwa na kitu kinaitwa Global Rinderpest Eradication Program ambayo ilikuwa inaendeshwa na FAO pamoja na OIE au Shirika la Wanyama Duniani, la Afya ya Wanyama Duniani. So kutokana na hiyo nikashiriki mwanzo kabisa kuhakikisha kwamba chanjo inayofanya utafiti huo ni chanjo nzuri na inafanya kazi vizuri, na ambayo ilikuwa ni chanjo ambayo ni stahimilivu joto. Kwa hiyo tukaifanyia utafiti na kuhakikisha kwamba tunachanja mifugo ya Tanzania, ikafanya vizuri sana na ugonjwa ukaondoka Tanzania. Maana mara ya mwisho ilikuwa mwaka 96. Kwa 97 tukafanya chanjo ikatumika na kuondoa kabisa ugonjwa, na niligundua kwamba ukifanya chanjo mara mbili baada ya siku 28 ukarudia tena unaondoa virusi kabisa vya ugonjwa wa sotoka. Na nilikuwa mtafiti wa kwanza pia kutumia kitu kinaitwa chromatograph strip test, ambayo ni kitendanishi ambacho unatembea nacho. Ukifika pale mgonjwa unachukua sampuli unaweka pale pale na unaangalia kama ana ugonjwa wa sotoka au hana. Kwa hiyo ilikuwa ni mapinduzi makubwa sana wakati huo. Kwa hiyo kutokana na hiyo ugonjwa huu mwaka 2011 Mei 25 ukatangazwa kwamba umetokomezwa dunia nzima. Kwa ni mchango mkubwa. Huu ugonjwa ulikuwa unaua sana mifugo. Kwa kutokomeza ugonjwa huu ulitoa nafasi sasa ufugaji hasa wa ng'ombe na wanyamapori kuendelea zaidi. Kwa hiyo ni kikwazo kikubwa. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana. Ukaja ugonjwa wa pili, ndugu mtangazaji. Ugonjwa wa pili unafanana na huo, unaitwa Newcastle disease au kideri, wengine wanaita mdondo. Na unaua zaidi ya 90% mpaka 100 ya kuku. Kuku wote wawe wa asili au wa kisasa wanauawa kama hawajachanjwa. Sasa mimi nikapata hamasa ya kufanya utafiti. Kwa sababu gani? Huu ugonjwa ukiingia kwenye shamba la mfugaji unaua zaidi ya 90% mpaka 100. Kwa hiyo anaweza kukuta na kuku 100 wote wameisha. Niliwahi kuona mfugaji mmoja amekopa fedha kwa ajili ya kufuga kuku wa mayai 100. Kwamba kuna kitu cha kufanya. Kwa hiyo tukaanza utafiti huu, na kwa sababu hapo awali nimekuambia kwamba nilifanya utafiti wa uzamivu nchini Australia, kulikuwa na kirusi kimoja ambacho kinaitwa I2. Hii ni chanjo ambayo iligunduliwa pale na mimi nikiwa sehemu yake. Kwa hiyo tukafanya utafiti kuhakikisha kwamba hii chanjo inatumika katika mazingira ya nchi zinazoendelea za joto, hasa Afrika, Asia na Latin America, Amerika Kusini. Kwa hiyo nilipomaliza utafiti huo, hii chanjo ambayo iligunduliwa wakati huo inatumika kwa nchi zaidi ya 28 duniani ikiwemo Tanzania. Na Tanzania ni kama ndio tunasukuma ili gurudumu kwa nguvu, kwa sababu niko hapa na ni mwanzilishi wa hiyo chanjo hapa Tanzania kuhakikisha kwamba kuku wanakingwa. Kwa hiyo unaweza kuangalia, nikupe tu mfano ndugu mtangazaji. Tuna karibia kuku milioni 87 hivi. Sasa 90% ya kuku wakifa, unakuta kwamba karibu milioni 14.8 au 15 tuseme wanakufa kila mwaka. Kwa unakuta kwamba unapoteza zaidi ya bilioni 140 mpaka 50 kwa mwaka tu mmoja tu. Sasa unaweza kuona kwamba huu ugonjwa ulikuwa na umuhimu gani mimi kuanza kufanya utafiti. Na hawa kuku wa asili pia unakuta kwamba karibu familia nyingi za Kitanzania wana kuku zaidi ya 60%. Sasa wanatumia kama kitoweo kwa ajili ya protini, na hawa wakulima wafugaji wa kawaida wanatumia kama ndio chanzo cha kipato. Kwa hiyo wanaweza kununua mahitaji, kupeleka watoto shule na kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kama kuku wote wamekufa, kwa vyote vile kipato kinashuka, na sio kipato tu, na maisha kwa ujumla yanaathirika, sababu ni sehemu muhimu sana katika jamii. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, unaweza kuona kwamba huu ugonjwa ilikuwa ni muhimu sana kufanyia kazi, na mimi nimefanya utafiti wa undani kabisa kwa miaka 4 nikiwa Australia kuhakikisha kwamba nafahamu hivi virusi kwa undani kabisa. Kwa hiyo navijua vizuri sana kuliko mtu yote duniani. Hakuna mtu anayefahamu. Kulikuwa na mwalimu wangu ambaye alikuwa ananifundisha, Anaitwa Peter Sparbro, ni marehemu, ndio alikuwa amenifundisha kuhusiana na mambo hayo na nikafanya utafiti. Kwa hiyo nikawa mbobezi mkubwa sana, hata yeye akawa ananitambua katika dunia nzima. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba na mchango mkubwa sana katika kimataifa na katika taifa letu la Tanzania na pia Afrika kwa ujumla. Asante.
Asante Profesa, naamini hizo ni tafiti chache sana ulizozitaja kati ya tafiti nyingi ambazo umezifanya, na naamini katika vipindi vinavyoendelea basi wasikilizaji na watazamaji watapata nafasi ya kuweza kusikia tafiti nyingine zinazoendelea. Msikilizaji na mtazamaji wa SUA Media, tunaendelea na kipindi chetu, na kumbuka kwamba leo tunazungumza kuhusiana na swala la umuhimu wa utafiti na faida zake kitaifa na kimataifa. Na studio niko na Profesa Philemon Wambura ambaye ni profesa wa microbiology ama ni mtaalamu wa chanjo katika chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA. Profesa, tunaendelea. Kwa mtazamo wako, tafiti zina nafasi gani katika kuleta maendeleo ya taifa, kitaifa na kimataifa? Mchango wa tafiti ni upi sasa?
Ya ndugu mtangazaji, asante kwa swali. Unaweza ukaona nilipokuwa nazungumza kuhusiana na changamoto za magonjwa, utafiti ulivyofanya mpaka magonjwa yakaondoka na uchumi ukaongezeka, sababu mifugo ni mali. Sasa utafiti ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi yoyote. Nchi ambayo haifanyi utafiti haiwezi kupata maendeleo, kwa sababu tafiti ndio zinatoa suluhisho la changamoto mbalimbali za maisha, ikiwepo kilimo, mifugo, teknolojia na vitu kama hivyo. Kwa kama hatuwezi kuwekeza kwenye utafiti, kwa kweli hatuhitaji maendeleo, sababu changamoto zipo kila siku na zinahitaji kutatuliwa. Kwa hiyo magonjwa ni sehemu kubwa sana ambayo inarudisha nyuma maendeleo ya nchi, whether kwa binadamu au kwa mifugo. Kwa hiyo lazima utafiti tuwekeze. Bila kuwekeza kwenye utafiti, hilo taifa litaendelea. Hata tunapozungumzia mapinduzi ya viwanda, huwezi kufanya mapinduzi ya viwanda bila utafiti. Mfano hizi chanjo tunapotengeneza lazima zizalishwe kwenye viwanda. Kwa moja kwa moja unaingia kwenye uchumi, na uchumi ndio uti wa mgongo wa nchi yoyote. Bila uchumi, kwa hiyo utafiti unasukuma maendeleo ya kiuchumi kwa haraka zaidi. Sasa hata uzalishaji unaongezeka. Kumbuka kwamba hata kama unalima kwa jembe la mkono ukaingiza trekta, tayari umeanza teknolojia ambayo inaongeza kipato kwa ujumla. Kama unafuga kuku 10 au 5, lakini kwa sababu ya ugonjwa ulikuwa unakusumbua, sasa ukafuga kuku mpaka 5,000, ni uchumi mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ya utafiti. Kwa hiyo na utafiti ni muhimu sana katika hasa nchi zetu zinazoendelea, kwa sababu tuna matatizo makubwa ya changamoto nyingi. Toa mfano magonjwa mbalimbali. Kwa lazima tuyafanyie utafiti. Hakuna mtu atatoka nje aje kutufanyia utafiti sisi hapa. Tunapata utaalamu kutoka nje ndio, lakini tufanye utafiti hapa. Na kwa hiyo lazima tuwekeze kwenye utafiti. Vinginevyo tuseme, ndugu mtangazaji, kwamba hatutaki maendeleo. Kwa hiyo utafiti na maendeleo vinaenda pamoja. Ndio maana unakuta wanasema utafiti na maendeleo. Kwa Kiingereza wanasema research and development, vinaungana. Bila utafiti hakuna maendeleo. Asante.
Nimependa hiyo Profesa, bila utafiti hakuna maendeleo, kwa sababu ili kuweza kuwa na maendeleo basi ni lazima tufanye tafiti ambazo zitasababisha kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinakuwepo katika jamii.
Hakuna yes. Kweli kabisa.
Sasa kwa upande huo huo wa jamii, wananchi wa kawaida sasa wanawezaje kunufaika moja kwa moja na matokeo ya tafiti hizi?
Nakushukuru sana mtangazaji, hilo limekuwa ni kilio cha muda mrefu kwamba sisi watafiti tunafanya tafiti ziko kwenye makabrasha, haziko kwenye makabati, hazitoki. Lakini kama nilivyokueleza, utafiti ambao nimetoa mfano ni utafiti ambao umekwenda moja kwa moja kwa wananchi na jamii. Kwa mfano nimekuambia kwamba kulikuwa na ile chanjo ya Sotoka, imesaidia sana kuondoa ugonjwa duniani. Sasa wanaofaidika ni wafugaji wenyewe wa mifugo na kupata kipato, baadaye hatimaye kipato kwa ajili ya taifa. Lakini pia kuku, unakwenda moja kwa moja, ni mfugaji wa chini kabisa, yule ambaye ana kuku wawili watatu ambaye anawategemea. Sasa huu utafiti unakwenda kumgusa kabisa moja kwa moja. Nilikuwa mahali nafanya utafiti hapo Tanzania, mfugaji mmoja akaniuliza kwamba ni mara ya kwanza nimeona kuku anapewa chanjo. Nilikuwa naona tunawapa watoto madawa na wengine, lakini kuku hapana. Lakini kwa utafiti ambao umefanya sasa hivi na kuku wengi sana wameongezeka, na akawa anashangaa hili tone moja tu kwenye jicho naweka ndio linafanya kuku asife. Kama ni kweli kabisa, ni utaalamu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba utafiti unaofanya unagusa kila mwananchi. Mfano hata kama wewe sio mfugaji, kama kuku hamna kitoweo hutapata.
Nina uhakika kwamba kama hamna nyama ya ng'ombe, nyama ya kuku na mifugo mingine, lazima watu watalalamika kwamba haipo. Ukiacha mfugaji mwenyewe ambaye anafuga. Unafahamu kwamba tunafuga tunapata nyama kutoka Tanzania. Sasa kama hamna utafiti ambao unagusa kuku, mifugo na binadamu kwa ujumla, basi hatutapata hicho kitoweo. Itabidi tuagize nyama kutoka nje. Kwa hiyo nashukuru kwamba kutokana na utafiti tunaofanya na uzalishaji ambao tunasaidia wananchi, mpaka kuku tunapata wa kutosha. Kuku wa asili wapo ambao wanapendwa sana dunia nzima, kuku wa asili. Kwa hiyo haya utafiti unamgusa moja kwa moja, ndugu mtangazaji, mwananchi wa kawaida kabisa.
Sawa. Sasa unaonaje hali ya tafiti hapa nchini kwa sasa ukilinganisha na maendeleo na mahitaji ya maendeleo ya nchi?
Kweli ndugu mtangazaji, kama nilivyosema, bila utafiti hakuna maendeleo. Tena watu wanasema kwamba bila utafiti huna haki ya kusema, kwa sababu utakuwa hujajua unachokifanya. Kwa hiyo utafiti kwa nyanja zote ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa kweli katika hali ilivyo katika Tanzania, utafiti uko chini sana. Hasa ukiangalia mambo ya chanjo tuko chini sana, kwa sababu karibu asilimia 95 ya chanjo tunaagiza kutoka nje za binadamu na mifugo. Kwa hiyo unaweza kuona na wenzetu wanaleta hizi chanjo kwa sababu walifanya utafiti wakawekeza. Na unajua ukishafanya utafiti ukawekeza unapata ile haki, sio haki miliki. Kwa hiyo mtu mpaka atengeneze mpaka anunue kwako. Kwa hiyo wakati mwingine ni ngumu. Uliona hata wakati wa chanjo ya COVID ilivyokuwa ngumu katika nchi za Afrika, kwamba sisi hatukuwa na utafiti unaofanyika kwa ajili ya COVID. Kwa hiyo wenzetu walichanja kwanza wenyewe ndio wakamaliza wakaja kwetu. Ina maana kama ni ugonjwa wa kutua ungeshatumaliza. Kwa kama usipofanya utafiti wa ndani hapa utegemee nje mtu mwingine akufanyie, ni changamoto kubwa. Kwa hiyo naomba tuwekeze katika tafiti. Tafiti ni ghali, lakini inabidi kuwekeza katika tafiti. Vinginevyo hatutaki maendeleo kama nilivyosema.
Umesema hapa kwamba asilimia 95 ya chanjo tunaagiza kutoka nje.
Ndio.
Sasa ni changamoto zipi kuu ambazo zinakwamisha maendeleo ya tafiti kwa hapa nchini?
Changamoto kubwa kwanza kabisa ni rasilimali watu. Wataalamu wabobezi kwa ajili ya chanjo ni wachache, kuanzia ngazi za chini mpaka juu. Kwa sababu chanjo, labda nikwambie ndugu mtangazaji, ni utafiti ambao unachukua gharama kubwa sana ya chanjo, na lazima watu wawe wamefundishwa kwa utaalamu wa hali ya juu sana. Sio vitu rahisi sana kutengeneza, lakini wakifundishwa kuanzia ngazi za chini mpaka juu wakabobea, ndio tuweze kufanya utafiti. Kwa hiyo ni gharama sana kumfundisha mtafiti abobee kwenye chanjo, sio kitu rahisi sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hiyo nayo ni changamoto. Siwezi kujua ni watafiti wangapi kwa Tanzania waliobobea kwenye chanjo, ni wachache mno. Chanjo kabisa kwamba wanaweza ni wachache mno. Kwa hiyo tunahitaji. Pili, rasilimali fedha. Ndugu mtangazaji, kuwekeza kama nilivyosema, utafiti ni ghali. Tena huu wa chanjo ni ghali zaidi, kwa sababu matokeo yake ni ya muda mrefu. Mimi nimefanya utafiti zaidi ya miaka 30 katika hizi chanjo. Kwa hiyo unaweza ukaona uwekezaji wake. Kwa hiyo inahitaji muda mrefu, hata kuona matokeo yake yanachukua muda. Kwa hiyo ili kuwekeza katika utafiti lazima fedha itumike. Na pili, miundombinu mbalimbali, maabara, vituo vya utafiti wa chanjo. Hapa Tanzania nafikiri ni vichache sana kama vipo, ambayo kabisa ni kwa ajili ya chanjo. Kwa hiyo inabidi kuwekeza zaidi kwenye miundombinu hasa ya utafiti. Na unajua magonjwa mengi haya ni magonjwa ya milipuko ambayo yanahitaji tunasema containment, kufanyiwa katika maabara ambazo zimethibitishwa za viwango vya juu. Kuna maabara kuanzia ngazi ya kwanza mpaka ya 4. Sasa hizi chanjo zinafanyika katika maabara ya ngazi ya 3 ambazo hapa nchini huzikuti na ngazi ya 4. Kwa hiyo inabidi tuwekeze katika hiyo. Kwa hiyo kama serikali na wadau mbalimbali kuwekeza katika miundombinu ya chanjo. Unaweza kuwa na wataalamu, lakini hata wachache waliopo, kama hakuna miundombinu mizuri hawezi kufanya huo utafiti na kuhakikisha kwamba chanjo inakuwa salama. Na chanjo, utafiti wa chanjo ni tofauti sana na madawa, kwa sababu ndugu mtangazaji, chanjo inakwenda kwa binadamu aliye na afya na mnyama aliye na afya. Kwa hiyo ukimchanja akaugua ni hatari sana. Haya magonjwa mengi, madawa mengine kama antibiotic, ni mtu ameshaugua malaria, ukamtibu haina shida sana, sababu ni mgonjwa tayari.
Lakini hii ni mtu mzima, ni mnyama mzima, unamchanja alafu anapata ugonjwa, hii italeta changamoto kubwa sana na hutaruhusiwa kabisa. Ndio maana ukiona utafiti unapofanyika, ikitokea changamoto kidogo tu, sayansi inaingilia kati kwamba haiwezekani. Kwa hiyo mpaka chanjo itoke, ndugu mtangazaji, imepitia hatua mbalimbali za kitaalamu za hali ya juu sana kuhakikisha kwamba ni salama na inaweza kukinga magonjwa tarajiwa. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambazo zinafanya tusiendelee sana katika utafiti katika nchi hii na nchi za Afrika kwa ujumla.
Sawa, uwekezaji wa tafiti ni jambo muhimu sana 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 katika swala la maendeleo kwa nchi.
Ndio.
Msikilizaji na mtazamaji wa SUA Media, tunaendelea na kipindi chetu tu, basi tukumbuke kwamba leo tunazungumzia swala zima la utafiti, umuhimu wa utafiti na faida zake kitaifa na kimataifa. Studio uko nami Farida Mkongwe, lakini pia nipo na mtaalamu wa chanjo Profesa Philemon Wambura. Tunaendelea Profesa, ungependa kuona Tanzania inafikia hatua gani katika utafiti na uzalishaji wa chanjo labda kwa siku zijazo sasa?
Ya, kama nilivyosema mwanzoni kwamba chanjo nyingi tunatoa nje, asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu ningependa kuona chanjo karibu zote. Huwezi kusema utamaliza zote, hutapata nyingine kutoka duniani, lakini asilimia kubwa iwe ni kutoka kwetu hapa Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo tunaweza kufanya utafiti kwa sababu ni kuna tuseme hali ya amani na utulivu inaweza ikatusaidia tukafanya utafiti. Unaona, miundombinu mbalimbali, tuna umeme na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukafanya utafiti. Kwa hiyo nia yangu ni kwamba, dhamira yangu ni kwamba tuhakikishe kwamba tunatengeneza chanjo karibu zote za binadamu na mifugo hapa nchini, na inawezekana kabisa, kwa sababu nikupe tu mfano mdogo tu. Serikali ya Tanzania kuna wakati waliwekeza kwenye utafiti wa kilimo, kwa inaitwa Kilimo Kwanza. Sisi ni mojawapo tuliofaidika kwa chanjo ya kideri au Newcastle disease. Tulipata milioni 200. Sasa milioni 200 tukawekeza kwenye utafiti, na sasa utafiti ambao tumeufanya unaweza ukaokoa kuku ambao nimekuambia karibu milioni 15, ambao ni bilioni 148 mpaka bilioni 150 kwa mwaka, ambao ni milioni 200 tu. Kwa hiyo utafiti unalipa, ni uwekezaji mmoja ambao ukiwekeza inalipa. Shida moja wapo inayotaka watu wanataka kupata matokeo haraka haraka. Huu utafiti wa chanjo unachukua muda, lakini ukifanikiwa unalipa. Angalia huu utafiti mbili za kupewa tu mfano za ugonjwa wa rinderpest pamoja na Newcastle disease au kideri pamoja na sotoka. Uwekezaji wake sasa hivi unalipa kwa sababu mifugo inafugwa bila shida yoyote. Kuku wanafugwa bila, kuna changamoto ndogo ndogo, lakini haya ndio magonjwa makubwa ambayo yalikuwa yanahangaisha ulimwengu. Sasa uwekezaji wake ni mkubwa. Kwa unapowekeza katika chanjo, uwekezaji wako unalipa baada ya muda. Unalipa kabisa. Kwa hiyo ni vizuri serikali pamoja na wadau mbalimbali wakawekeza kwenye chanjo kuhakikisha kwamba zinafanyika kwa utaalamu mkubwa, hata za Tanzania. Nafahamu kwamba kuna chanjo nyingi, lakini Tanzania tunaweza kuongoza katika Afrika kutengeneza chanjo nzuri, kwa sababu sisi tuna magonjwa ambayo yanatuzunguka ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tutafanya utafiti wa magonjwa yetu ambayo yatasaidia na ulimwengu mzima, kwa sababu kuna hiyo ni fursa. Kwaje kwa namna nyingine inaweza kuwa ni changamoto, lakini ni fursa kwa watafiti. Kwa sababu tunao magonjwa mengi ambayo tukiyadhibiti sisi hapa yanaweza kusaidia na ulimwengu mwingine na ulimwengu kwa ujumla, na kuhakikisha kwamba ulimwengu unakuwa salama kutokana na magonjwa ya binadamu pamoja na magonjwa ya mifugo.
Kwa maelezo yako Profesa, nakubaliana na wewe kabisa kwamba utafiti unalipa, na ndio maana tumeona hapa umesema kwamba utafiti uliofanyika umeweza kufanikiwa kuokoa zaidi ya milioni 15 kwa mwaka wale kuku ambao walikuwa wanakufa kutokana na magonjwa kabla ya kugundulika kwa chanjo ambayo ilikuwa inapelekea changamoto ya magonjwa hayo ambayo yalikuwa yanaua kuku.
Ndio.
Sasa wakati tukielekea ukingoni kabisa mwa kipindi chetu, ni ujumbe gani wewe ungependa kuutoa kwa jamii kuhusiana na swala zima la umuhimu wa tafiti?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli nina iasa jamii kama nilivyosema mwanzo, kwa kweli tupende kushirikiana na watafiti wa kwetu. Anapotoka Mtanzania ni mtafiti na ameleta utafiti ambao una matokeo chanya, Katika jamii tupokee, sababu ni hata hizi chanjo wakati mwanzoni, ndugu mtangazaji, watu walikuwa wanakuwa na shaka kwamba hivi kweli Tanzania inaweza katoka chanjo kweli Tanzania na ikafanya vizuri, inawezekana kweli, lakini kutokana na utafiti na wenyewe ni mashahidi, ukiuliza vijijini watakwambia na sehemu mbalimbali kwamba chanjo imewasaidia. Kwa rai yangu ni kwamba washirikiane na sisi watafiti wa Kitanzania, tunapofanya tafiti na tukitoa matokeo wasianze kuwa na wasiwasi kwamba hii inawezekana. Nafahamu kwamba ukitoka nje akaja hapo mtafiti kutoka nje, kama angekuwepo leo hapa ungeweza kuona kwamba watu wanasema kweli, lakini kama ni Mtanzania tunaanza kusema inawezekana kweli. Nafahamu kihistoria ndio labda imefanya hivyo hivyo, lakini hakikisha kwamba ninapozungumza mimi kama mtaalamu hapo wa chanjo, nazungumza kama mtaalamu wa chanjo dunia nzima, sio kama nazungumza kwa sababu hivi hivi. Kwa hiyo ninapozungumza na kufanya utafiti nikitoa matokeo ni ya uhakika. Kwa hiyo watu waamini watafiti wa Tanzania kwamba tunapofanya tafiti ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, na sisi ni wazalendo. Ningeweza kwenda nchi yoyote. Zamani niwahi kuulizwa swali hilo kwamba kwa nini usiende nchi za nje ukafanya utafiti na ukalipa hela nyingi? Mimi nataka nifanye utafiti Tanzania kwa sababu ni Mtanzania, nisaidie Tanzania, tasaidia ulimwengu kutoka Tanzania. Na imewezekana kwamba hata chanjo labda baadaye utakuja kulipa nafasi ya 3-1 ni chanjo ambayo ni aina yake duniani hakuna, imetengenezwa Tanzania hapa. Unaona, na utafiti ulioanzia hapo chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ndugu mtangazaji, na si watu waamini, tunapofanya utafiti na kutoa matokeo tushikiane, sababu unaweza kutoa chanjo nzuri kama hawaitumii itakuwa haina maana yoyote, lakini wakiitumia na ni kuhakikisha kwamba wanapotumia wamenisaidia sana. Tutaongea kipindi labda kinachokuja kipa nafasi kuhusiana na feedback au mrejesho nao upata na kuboresha chanjo. Tulianza ikiwa chini sana, kutokana na ushirikiano wa wafugaji na wananchi tumekwenda mpaka tumepata chanjo ambayo ni bora kimataifa. Kwa hiyo ndio rai yangu ndugu mtangazaji.
Asante sana Profesa, tunakushukuru sana kwa kuweza kutupatia elimu na ufahamu mpana kuhusiana na swala zima la umuhimu wa tafiti na mchango wake katika maendeleo kwa taifa na dunia kwa ujumla. Natumai kwamba kupitia mazungumzo yako basi wananchi wameweza kukusikia na kukutazama ukielezea ule umuhimu wa tafiti, lakini kubwa zaidi wabakie na ile ambalo umelizungumza mwisho kwamba watoe ushirikiano kwa watafiti, kwa sababu bila utafiti hakuna maendeleo yoyote. Tunakushukuru na tukikukaribisha tena siku nyingine, tunaomba ukaribie katika studio zetu.
Asante sana, niko tayari muda wote ndugu mtangazaji.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji. Basi huu ni mwanzo tu wa hivi vipindi, kwa sababu kipindi kitakachofuata tutazungumzia swala la chanjo ya 3-1. Hii chanjo ni maarufu sana na umuhimu wake unajulikana kwa taifa na dunia kwa ujumla kwa upande wa wafugaji wa kuku. Kwa hiyo endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili basi uweze kuungana nasi katika kuhakikisha hatukuachi nyuma, tunasonga mbele wote pamoja katika swala hili la chanjo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha basi kipindi